Ashura Ngoma, mkazi wa serikali ya mitaa Kunduge, Tandale Yemen. Tukio lilitokea saa 2 asubuhi. Naamka mimi natoka nje nakuta chumba cha mpangaji mwenzangu kinawaka moto. Ndio nikaanza kuamsha wapangaji wenzangu, nilivyoona hilo tukio lilivyoanza kuwaka moto. Na mwenye chumba alikuwa hayupo mwenyewe, mwenye chumba yupo kaka yake, ndio aliotoka ndani ameondoka kama nusu saa hivi, hata mbali hajafika, moto unaanza kupamba. Tena anaondoka ananisemesha huko mwenyewe anatumia kuvuta sigara. Sasa sijui kilichotokea ndani, kama alifanyaje au kama sigara ilidondoka moshi, sijui ndo sina uhakika. Sababu moto umeme umezimika saa 7 usiku, kwa hamna umeme. Kwa hiyo hapo sijui kilichotendeka. Maana natoka ndo nakuta moto unawaka kwa kuamsha hao kwa bado hawajaamka. Mimi niliamka moja kwenda uani, nikakuta huo moto unawaka.
Na baada ya kutokea moto, ni jitihada gani ambazo mlizifanya kuweza kuzima moto?
Ndio tulivyoamka na kuwaita majirani walivyoona moto ndo wakaja kuchukua ndoo za maji, kuchota maji kwa majirani kuanza kumwagia. Wanamwagia moto ndo unapamba. Kwanza walianza kama kuduaa. Moto vizidi kuwa mwingi ndo wakaanza kumwagia maji. Mwagia maji kama lisaa zima lilichelewa chelewa kidogo zima moto. Kuja hapa kuta moto ushazimika zimika, yani bado serikali mitaa moshi na moto moto kidogo. Wakaja wakamalizia malizia huko juu ya bati.
Sasa walianzaje kuzima moto na moto ndo umeanzia kwenye chumba hiki wakati mwenye chumba hayupo, amefunga mlango?
Wametumia kuvunja kwa mguu kwa nguvu. Wamevunja kwa nguvu kwa mguu. Wengine walisema pale ameanza kwa sababu kwa unatoka kama kwa nje, mlango kama ulijiachia. Unatoka paka kwa nje, sio paka kwa nje limeungua wewe baba. Kwa hiyo walivyomwagia mwagia hapo mzima wakaja wakavunja mlango kwa wakatumia mguu. Ndio kuanza kushambulia kumwagia maji huku ndani. Na huku ndani mkuta ndio ninapamba moto sofa, godoro, maana godoro halijabaki hata kipande. Bora kidogo sofa imeungua ungua kidogo. Mwenyewe hayupo. Kwa hiyo baada ya hapo akampigia simu mwenye chumba mwenyewe la upanga ni mdogo mtu. Ndio kuja mbio na pikipiki. Kuja hapa nakuta vitu vyote vishaungua kadua, sababu halali hapa chumba amemwachia kaka yake. Mwenyewe analala huko huko kazini. Kaka yake ndo analala humu. Kwa hiyo mdogo mtu hajui kimetokea nini. Na wewe mwenyewe kaka mtu alivyoondoka, sidhani kama anajua huku nyuma kaacha nini. Kwa sababu hata kama muda aliondoka niseme nimkimbilie, ningemkuta. Sasa mwenyewe alishachanganyikiwa, mwanangu alilala hapo afu anaumwa. Nikawa namuamsha hata mtoto nikatoka naye nje nikawaamsha hao. Wazo la kumkimbilia tena nikopo sina. Ningesema nimkimbilie ningemuwahi hata mbali kwa hajafika, kwa sababu ni muda ule ule na mimi natoka ndani vile tulivyosalimiana vile ninavyotoka ndani kaenda uani. Kutoka uani kashaondoka na mimi naingia ndani namwamsha mwanangu, nimtoe nje nimkojoze, ile namtoa tena nje hii ndo naona moto sasa unawaka. Kile muda naenda chooni na nasema naye sijaona moshi wala moto. Ile muda naingia tena ndani namwamsha mtoto, natoka naye nje ndo naona moto. Na yeye ndo kashatoka. Hata mbali alikuwa hajafika.
Na serikali za mitaa ni vitu gani ambavyo vimeungua?
Serikali ya mitaa vimeungua baadhi ya vitu, makaratasi vimeungua kwa sababu kwa bado hawajafungua. Watu wamefanya kutumia kuchokonywa funguo, kufuli, kulibamiza bamiza geti, huku anampigia simu anaohusika hapa, kuja hapa nakuta watu washavunja. Kwa sababu huku kuko wazi moto usingepamba sana, kwa sababu huko sasa wamekimbilia huku moto mwingi kulifungwa, kwa bado hajafika kufungua.
Unaweza ukatuambia moto mpaka unatokea wewe ulikuwa wapi?
Nilikuwa bado ndani nimelala. Lakini mwenye chumba hiki hapa bado nilipokuwa ndani nimelala, aliniita, mama, leo tunahama. Mi bado ndani nimelala, ilikuwa mida ya saa 2:30 asubuhi. Nikamwambia haya, kama unahama. Nikawa bado niko ndani tu. Sasa kama dakika 5 hivi nasikia huyu hapa anapiga kelele. Yaani imepita kama dakika 5 tu ndio nasikia huyu ananiita, Masia, Masia, moto. Mimi nikajua sio humu ndani, labda ni sehemu nyingine. Kusimama pale naona moto unawaka hapo ukumbini. Nikaingia ndani nikaenda kumwambia mjukuu wangu yule, toka nje mjukuu wangu utakufa, toka. Nikamtoa nje ili apite kule. Mimi nikaingia ndani, kuingia ndani nikachukua kanga nikajifunga juu ya taulo, mimi nikatokea kule nikaenda.
Labda unafikiri chanzo hasa cha moto huu ni nini?
Chanzo cha moto kwa kweli mimi sifahamu, kwa sababu sisi humu ndani kwetu jana tulikuwa hatuna umeme. Sasa sijui kilichotokea humu ndani ni kitu gani mpaka ule moto umewaka, kwa sababu hatujaona hata moshi, tumeona moto.
Na ni vitu gani ambavyo vimeteketea?
Vitu vilivyoteketea vingi vya kwao humu ndani vimeungua vyote, hawajatoa kitu hata kimoja. Na chumba hiki cha hapa mwenyewe vitu vimeungua kidogo, ambavyo vilikuwa moto ulikuwa unaenda kwenye chumba changu huko, ndio watu wakawahi kuuzima, ndio vitu vimeungua vya kwake hivyo hapa.
Mmetumia muda gani kuweza kuzima moto tangu ulipoanza, tangu ulivyoambiwa kwamba moto umetokea mpaka kuzimika? Ni muda gani ambao ulitumia?
Yaani kuanzia ule muda ule moto ulivyokuwa unazimwa mpaka saa 5 hivi naona pale ndio moto unaishia ishia.
Na moto ulianza saa ngapi?
Moto umeanza saa 2:30. Moto umeanza saa 2:30 kuwaka. Na wale zima moto walipokuja hapa walikuta wananchi washaanza kuuzima zima, yani umebakia bakia tu moshi moshi tu, lakini sio kwamba walichelewa sana, hawakuchelewa sana. Mimi naona taarifa walikuwa hawajapelekewa kwa wakati.
Kwa jina naitwa Omari Amani Kajo, mwenyekiti wa serikali ya mtaa, mtaa wa Mkunduge, kata ya Tandale.
Baada ya kutokea ajali ya moto, ni jitihada gani mliweza kufanya kwa ajili ya kuhama kwenye ofisi ambayo mlikuwa mnakaa awali na ambayo imeungua na moto?
Ndugu, nadhani waandishi mnaona hii ofisi tumeipata leo hii asubuhi, kushirikiana na wananchi na wajumbe wangu wote, tukaona lazima huduma zirudi kama kawaida. Tukafanya jitihada binafsi na tumepata ofisi nzuri, na nadhani yale yaliyobakia naona tumeyapanga, na yale yaliyoungua tunafanya jitihada kuangalia kopi zake turudishe hali kama kawaida. Kwa hiyo mimi naamini wananchi wangu wanakuja kupata huduma na mwingine kaingia huyo, watapata huduma kama kawaida. Na naliomba tu jeshi la polisi lifanye jitihada za kufanya upelelezi, kwa sababu hali inaonyesha katika mazingira hayo si mazingira kama walivyoeleza mtu sigara. Naeleke kama si gesi ni petroli tu, kwa sababu moto umewaka dakika 15, ni moto hatari sana. Kwa hiyo mimi naamini tunasikiliza jeshi la polisi, tunaliamini na nashukuru polisi wamekuja wengi. Nadhani hakuna kiongozi wa jeshi la polisi wilaya hii asiyofika leo. Kuanzia zima moto wamefika, kila design wamefika, polisi wote wamefika, kila design wamefika, viongozi wa siasa wamefika, wamekuja kutufariji, wenyekiti wenzangu wa serikali za mitaa wote wamefika, na wananchi kwa ujumla wameshirikiana. Kukosa wananchi tusingepata hata nyaraka moja, kwa sababu naamini huyu mtu alizamiria kufanya jambo hilo.
Na naweza kusema kwamba tunawashukuru sana wananchi kwa sababu ndio wametusaidia, vinginevyo ile nyumba ingeteketea yote. Fire wamekuja kufika baadaye wakati moto umeshapungua. Lakini baada ya hilo tukio ikabidi sasa tuanze kuuliza wale wapangaji ambao wako wapangaji wenzetu. Mwenye chumba alikuwa hayupo, lakini mwenye chumba inasemekana aliondoka pale muda si mrefu, hata kama dakika 5 zilipita, na mlango ule akaacha amefunga. Alafu sasa kibaya zaidi ni kwamba nyumba ile kuanzia jana usiku ilikuwa haina umeme. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba labda pengine ni shoti ya umeme. Na kingine, yule bwana mle ndani alikuwa hana gesi. Tunahisi hivyo kwa sababu kama ingekuwa ni gesi tungesema labda pengine ndio imesababisha ule moto uwe mkubwa. Na kama labda pengine mtu angekuwa ni mvutaji sigara, ametupa labda pengine sigara kwenye aidha kwenye kiti au kwenye godoro, ndo moshi ungeanza kuonekana mapema. Kwa hiyo kusingekuwa na usingelipuka ule moto wa ghafla, kwa sababu yule bwana kaondoka hata dakika 10 nyingi, moto umelipuka wa nguvu sana. Hiyo ndio hali halisi jinsi moto ulivyotokea.
Na ni vitu gani ambavyo mmepoteza nyie kwenye ajali hii ya moto?
Kwenye ofisi yetu kuna baadhi ya nyaraka zimeungua na nyaraka nyingine zimeharibika kwa sababu watu walikuwa wanamwagia maji katika harakati za kuzima. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu vingine vimeharibika kwa maji, lakini baadhi nyingine zimeungua kwa moto.
Na jeshi la polisi liliweza kufika pale baada ya muda gani?
Jeshi la polisi lilifika, tunashukuru walifika jeshi la polisi, zimamoto nao waliweza kufika, na hata baadhi ya vyombo vingine vya usalama wote walifika pale.
Asante.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando, opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.